Na mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Ni kwamba inasemekana kwamba baada ya Harmonize kuweza kutimba kule nchini Marekani, ameweza kukutana na mmoja wa watu mashuhuri duniani mwenye sifa kubwa sana ya uongozi na ni mtu ambaye watu wengi wanamkubali sana. Huyu si mwingine ni Barack Obama, ambapo inasemekana kwamba Harmonize bana amekutana na Barack Obama akiwa kule nchini Marekani, au sio bwana? Sasa hizi story zimeanza chini chini, lakini inasemekana kwamba yawezekana Harmonize ameweza kukutana na Obama kutokana na yeye kama unakumbuka alikuwa anakubalika sana na Magufuli. Kwa hiyo pia hata Obama kitu cha kawaida tu kutokana na jinsi ambavyo ana jinsi ya utungaji wake wa muziki, lakini jinsi inavyokubalika na viongozi wakubwa. Tunakumbuka hata katika ule mkutano wa SADC Harmonize aliweza kuimba wimbo na aliweza kupewa pesa nyingi sana. Sasa kuna media moja iliweza kusema kwamba Harmonize meet Barack Obama in USA. Sasa Harmonize akaandika kwamba for the love of East Africa, congrats Ken Soul, together we can one more time, au sio? Kwamba kwa upendo wa watu wa Afrika Mashariki, basi anayo furaha kubwa sana kutokana na wameweza kutengeneza nyimbo na Ken Soul. Sasa kwenye kuna interview ambayo tunaona Ustaz Juma na Musoma anasema kwamba Harmonize aliweza kukutana na Barack Obama kule nchini Marekani. Sasa mmoja kaandika kwamba mziki mgumu sana, au sio? Manake bila kiki mambo hayaendi. Anasema fanya wewe basi kama ni kiki. Mwingine anasema kwamba the biggest elephant, manake huyu ni tembo mkubwa. Kwa kimaanisha hivyo. Mwingine anasema kwamba thank you for everything King Harmonize, Mungu akubariki. Huyu ndo Ken Soul. Sasa ameweza kumshukuru Harmonize kuweza kumshika mkono, kwa sababu sasa bila kufanya kazi na Harmonize mambo hayaendi hata kidogo. Haya, mwingine anasema kwamba Harmonize angelikuwa na melody kama zako, sasa hii Tanzania ingelikuwa na tuzo ya Grammy. Manake kama Diamond angekuwa na melody kama ya Harmonize, basi sasa hivi Tanzania tungeweza kuletewa tuzo ya Grammy, na ambaye ingetuletea ingekuwa ni Simba. Mwingine anasema kwamba kila mtu na nyota yake, Hamo hana muda mrefu kwenye game. Mwingine anasema kwamba Konde ni unstoppable, kama unakubali gonga like. Mwingine anasema huyu jamaa ni fundi, Diamond anaanza naye kwa fara, anatoa mapiano ambazo zina kina Chino Wanaman wanamzidi, ila my point is that Konde Boy keep it up for doing a very nice music. Manake aachane kushindana na Diamond kwa sababu Diamond mwenyewe anaanza kutoa mapiano kushindana kina Chino Wanaman afu anazidiwa kete. Mwingine anasema kwamba Tanzania wewe sio wa huku, ulikosewa kuzaliwa. Manake Harmonize hakutakiwa kuzaliwa Tanzania, kwa maana ya shabiki huyu kwamba Harmonize alitakiwa azaliwe kama mbele hivi, au sio nchi za mbali, kutokana na maono yake. Mwingine sasa tuongee tu ukweli, Harmonize alikuwa anajua kuimba, sio huyu. Tuongee tu ukweli, Harmonize wa WCB alikuwa anajua kuimba, sio huyu Harmonize wa sasa hivi. Mwingine anasema kwamba nakubaliana na hicho unachokizungumza Ustaz Juma na Musoma. Maana yake ni kwamba Harmonize ni kweli ameweza kukutana na Barack Obama, au sio? Kutokana na ile tour yake, na tunaona katika Insta story yake ameweza kutuletea taarifa kwamba atakuwa na show kule nchini Marekani, ambapo tunaona atakuwa na show pale Washington DC pamoja na Arizona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Harmonize ameweza kutuweka wazi kwamba yuko njiani ya kurudi tena, yani lazima atarudi tena. Lakini pia tunaona atakuwa na show pale Sierra Leone, Gambia na Liberia Disemba, alafu Dar es Salaam ni Oktoba. Kwa hiyo ndugu zangu, jiandaeni kwa mawe kutoka kwa Konde Gang, manake ameweza kusema kabisa kwamba baada ya kutoka kule nchini Marekani, na tunaona wasanii wengi wameweza kuona jinsi ambavyo amejitoa, na tunaona ameweza kupokelewa kwa shangwe kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo nyimbo yake Single Again imeweza kwenda mbali. Ni ngoma ambayo imeweza kumtambulisha katika anga la kimataifa, imeweza kumpa connection kibao, na tunaambiwa kabisa kwamba aliweza kukaribishwa katika ikulu ya White House ambapo ale Joe Biden aliweza kumkutanisha Harmonize pamoja na Barack Obama kutokana na Barack Obama na asili ya Afrika. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba influence yake ni kubwa sana. Sina mengi ya kuongea. Una maoni gani kuhusiana na Harmonize kukutana na Joe Biden pamoja na Barack Obama. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.